Naam, ni wasaa mwingine tena ndani ya Global TV Sports kupitia Global TV Online, ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nikikujuza habari mbalimbali za kimichezo. Jana Alhamisi ya Julai 13, 2017, uongozi wa klabu ya Everton uliamua kushusha kikosi chake kizima kwa ajili ya mechi ya kirafiki dhidi ya Gor Mahia ya Kenya, mechi iliyopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Baada ya mechi hiyo, huku Gor Mahia wakichapwa mabao 2-1, wachezaji wa kikosi cha Gor Mahia walikuwa na haya ya kuzungumza.
Unazungumziaje huu mchezo leo ambao mmecheza na Everton wa SportPesa?
Naweza sema mchezo umekuwa mzuri, lakini bahati mbaya hatujatoka washindi, na hiyo ndio ambapo tulikuwa tunataka, lakini naweza sema angalau tumejifunza kutoka kwao. Naam.
Kipi ambacho mmejifunza kikubwa kutoka kwa Everton?
Naweza sema the speed of game na ule kumiliki mpira sana sana. Naam.
Ni mara chache sana kwa timu za East Africa kupata nafasi kama hii ya kucheza na timu kutoka kwenye ligi zilizoendelea au sehemu mpira ambao umeendelea.
Yeah.
Fursa hii kama wachezaji mmeichukuliaje na mliopoziti vipi?
Naweza sema imetusaidia sana na tunashukuru SportPesa kwa kutupa chance kama hii, na ndivyo ulivyosema, ni ngumu sana kupata timu ya huko kucheza na timu za Uingereza, na hiyo ni shukrani sana kwa SportPesa, na tunaomba wafanye mingi kama hizi tena.
Mmejipanga vipi? Kwa sababu ndani ya game kama hizi ambazo zimetokea mara chache sana kuna kuwa na mawakala wengi wanaziangalia, hasa kwa timu ambazo wachezaji hawajulikani, kwa sababu unajua Kenya kuna wanyama ambaye anacheza Premier.
Naam. Yeah.
Labda nyinyi mlichukuliaje kabla ya game?
Naweza sema sisi tulichukua kama game ya kawaida na hatukuogopa, na ndivyo hata ulivyoona tulivyocheza hapo uwanjani, hatukuwa na uoga.
Mugiraneza, wewe ni mchezaji ambaye umecheza Tanzania, umecheza Azam, sasa hivi uko na Gor Mahia na leo umepata fursa ya kucheza na timu ya ambayo inashiriki ligi kuu ya Uingereza, Everton. Labda kwanza unazungumziaje hilo?
Ilikuwa mchezo mzuri. Tulicheza na watu wenye wana experience na wanacheza ligi ya hali ya juu. Yaani kwa mchezaji mwenye ana akili wala mchezaji mwenye ana malengo, unapasha toa kitu kikubwa kwa mchezo wa huyu. Juu ukiona ma movement, ukiona ma pass zao, ukiona vile wanacheza ni vitu vyenyewe vinaweza kukupatia masomo yani.
Kabla ya mchezo labda wewe ulijiandaa vipi na baada ya mchezo ambao uliingia kutokea benchi?
Ndio, kila mchezo mtu anakuwa amejiandaa kuonyesha uwezo wake na kucheza vizuri, lakini pia hii ilikuwa ni mchezo mzuri na si timu nyingi zinapata bahati ya kucheza na timu kama hii. Ndio maana umeona sisi kama timu ya Gor Mahia tulikuwa tumejiandaa vizuri na tulikuwa kabisa tumekubaliana kama hakuna kupoteza game ya leo, lakini mpira ni hivi, tumepoteza goli mbili. Naweza sema kama imetusaidia na itatusaidia huko mbele zaidi.
Unalizungumziaje labda lile goli la Rooney alilofunga mpaka kabla ya kusawazisha?
Naweza sema Rooney ni mchezaji mzuri na kutufunga goli ile umeona ni experience. Amepokea boro control moja na kupiga shuti, umeona ni experience.
Nje ya mechi ya Everton na Gor Mahia na kuna umecheza Tanzania, tutegemee utarudi tena?
Mimi sijui, hiyo ni mambo ya Mungu, ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni mchezaji wa Gor Mahia, niko na miaka 2 na mpaka hivi naweza sema kama bado ni mgeni. Sijui, naendelea kuitumikia timu yangu na kuendelea kuweka bidii. Hivyo Mungu penye atanielekeza ndio nitapoenda. Asante.
Ilikuwa ni kama mazoezi tu. Ilikuwa ni kama mazoezi, ni exposure mzuri na tunashukuru kwao kukuja.
Kwa nini unasema kama mazoezi mmecheza na timu kubwa, kwa nini msichukulie serious mkubwa na timu ambayo nyewe mnacheza nayo na ni mara chache nafasi kama hizi kutokea?
Tunachukulia serious, lakini sasa tunachukua tuwai. Sasa ni experience. Hata bao ya kwanza, bao ya pili unaona wako na nguvu kwa mguu. Wako na experience sana wala say. Hata kama wako fit. Ni watu wanajua, wanajiweza. Naweza sema wanajiweza.
Kabla Rooney kufunga lilo goli, ule mpira uliopokea ulizani kama atafunga?
Sikudhani anaweza funga. Shida ni aniangalia juu. Akaniona mapo imesimama. Ndo then akaicurve. Alinipata, naweza sema flat foot, alinipata flat foot.
Au alishawahi kufunga goli kama lile?
Sijawahi fungwa hivyo. Sijawahi fungwa hivyo. Leo alinipata flat foot, naweza sema hivyo.
Unamzungumziaje Rooney mwenyewe?
Rooney ako fit. Rooney kwanza naona ako fit kwa hiyo team, yako fit. Ako na hiyo vision, anajua mahali anasimama, akupata mpira anajua ako wapi.
Ndio akaniokota, akanifunga hiyo. Naweza sema ni mature.
Lakini kabla game ulitegemea kwamba atakufunga?
Sikutegemea, sikujua hata kama naweza concede. Sikujua. Yaani ilipatikana flat foot tu hivi. Nikakuwa ndio hivyo.
Wewe ni mmoja kati ya mabeki bora kwa upande wa Afrika Mashariki na sasa hivi unacheza Gor Mahia na ni miongoni mwa wachezaji waliobahatika kucheza mchezo na Everton. Wewe unauzungumziaje?
Mi kwangu naweza nikasema nafurahi sana. Nafurahi sana kupata hii bahati ya kucheza na timu kubwa inacheza ligi ya kwanza Uingereza, na nafurahia kwangu gisi nilifurahia kucheza hii game. Najua kama nilijitahidi kucheza mchezo wangu. Alafu naweza kusema ni bahati kubwa kwa timu ya kama Gor Mahia na wachezaji kuona tunapata game kama hii ya Everton tunacheza nayo. Bahati mbaya tunafungwa 2-1, lakini hakuna shida. Cha muhimu tutacheza vizuri.
Ugumu gani wa kiufundi ndani ya uwanja ambao ulikutana nao hasa kukabiliana na wachezaji wanaocheza ligi kubwa ya Uingereza?
Sisi timu kama Gor Mahia wachezaji tuliongea kabla ya game tusikuwe na pressure. Tusikuwe na pressure, kila mtu acheze, tucheze kama timu, tusikuwe na pressure. Ndio maana niliona kila mtu kama timu ya Gor Mahia tulicheza vizuri zaidi ya gisi watu walikuwa wanategemea.
Tegemea utakuja kucheza ligi ya Tanzania?
Inshallah naweza nikakuja.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. Ni Jumamosi Julai 22, 2017, Dar Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, naye Idi Pialali wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwane kutoka Zimbabwe, likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.